Mitihani ya maisha na njia ya mafanikio. Maisha ni safari yenye milima na mabonde, changamoto na fursa. Kila mmoja wetu hukutana na mitihani tofauti: mashaka, kushindwa, upweke au hata kukatishwa tamaa. Lakini ni katika mitihani hii ndipo tunajifunza, kukua na hatimaye kufanikiwa. Kama mwanafunzi anavyokabiliana na mitihani darasani, ndivyo maisha yanavyotuweka kwenye majaribu ili kupima uvumilivu wetu. Ushindi hauji kwa wale wanaokwepa changamoto, bali kwa wale wanaokabiliana nazo kwa ujasiri. Kumbuka, mafanikio sio kukosa kushindwa, bali ni kusimama kila unapojikwaa. Imani ndizo funguo za kufanikisha ndoto zako. Usikate tamaa, maana dhoruba ikipita, jua huangaza tena. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima yenye mandhari ya kuvutia, aliishi kijana mmoja aliyeitwa Amani. Amani alikuwa na ndoto kubwa ya kuanzisha biashara yake mwenyewe, lakini maisha hayakuwa rahisi. Alikulia katika familia maskini na mara nyingi alilazimika kufanya kazi za vibarua ili kusaidia familia yake. Licha ya changamoto hizo, hakuwahi kukata tamaa. Kila jioni baada ya kazi ngumu shambani, alikaa chini ya mwanga hafifu wa kandili kusoma vitabu vya biashara na uongozi. Alijua kuwa ili kufanikisha ndoto zake ilimbidi afanye juhudi zaidi kuliko wengine. Siku moja aliamua kuuza bidhaa ndogo ndogo sokoni. Akiwa hana mtaji mkubwa, alianza kwa kuuza matunda ya msimu ambayo aliyachuma mashambani kwa mkopo kutoka kwa wakulima jirani. Kila alipouza, alitenga sehemu ya faida yake ili kuongeza bidhaa mpya. Lakini hakukuwa rahisi. Wakati mwingine mvua ilinyesha na wateja hawakutokea, mara nyingine bidhaa zake ziliharibika kabla ya kuuzwa. Watu wengine walimcheka na kumwambia kuwa anapoteza muda wake. "Huwezi kufanikiwa ukiwa na mtaji mdogo hivyo," walimwambia. Lakini Amani aliamini jambo moja: mafanikio huja kwa wale wanaovumilia na kushikilia ndoto zao bila kuyumbishwa na maneno ya wengine. Baada ya miaka 2 ya bidii na uvumilivu, biashara yake ilianza kukua. Aliweza kuajiri vijana wengine kutoka kijijini na hatimaye akafungua duka lake mwenyewe. Wale waliokuwa wakimcheka hapo awali sasa walikuja kujifunza kutoka kwake. Amani alitambua kuwa mitihani aliyopitia haikuwa laana, bali ilikuwa somo la maisha lililomjenga kuwa imara. Alijifunza kuwa mafanikio hayapatikani kwa bahati, bali kwa bidii, nidhamu na imani isiyotetereka. Na hivyo ndivyo safari yake ya maisha ilivyobadilika kutoka kuwa kijana aliyedharauliwa hadi kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio makubwa. Hakika, mitihani ya maisha ni ngazi ya kuelekea kilele cha ushindi.